Hii ni Life TV na karibu katika udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania. Ikiwa leo ni Jumatatu ya Juni 13 mwaka 2022. Tunaanza udondozi wa magazeti kwa kulitazama gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni wachochezi Loliondo wasakwa, RC ashiriki uwekaji alama za mipaka. Ni wahakikishie wote wanaofanya hivi na watafikishwa kwenye vyombo vya sheria, wanaofanya uzushi watatafutwa na kupatikana, hatua za kisheria zitachukuliwa. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili wa gazeti Habari Leo. Habari Leo limeandika Royal Tour yazidi kuleta neema, habari ni katika ukurasa wa tatu. Lakini pia gazeti hili limeandika wiki ya bajeti ya matirioni, habari katika ukurasa wa pili. Padre Katoliki atoweka siku ya pili ya kutwa amekufa, habari katika ukurasa wa 4. Samia apokewa kwa heshima Oman, habari katika ukurasa wa pili. Waomba ajira 713 waitwa usajili mahakama, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo limeandika Mchina ajeruhi aua kwa risasi kisa mapenzi, habari katika ukurasa wa 3. Mulilo aagiza uchunguzi muuza matunda anayedaiwa kubaka watoto, habari katika ukurasa wa 4. Lakini pia gazeti Habari Leo Jumatatu ya leo limeandika waumini waokoa hoteli ya bilioni 3 kuuzwa, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Habari Leo, gwiji la habari Tanzania. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Mwananchi Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni padre alivyouawa kutupwa mtoni, mtoto ndiye aliyeubaini mwili kwenye mto Meta. Ni wa pili kwa shirika la White Fathers kufa kifo cha utata baada ya mwili wa mwenzake kukutwa kwenye tanki la maji. Habari ni katika ukurasa wa 4. Wadau wapaza sauti sakata la Loliondo ni taasisi za haki za binadamu, asasi za kiraia na vyama vya siasa nchini. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 3 wa gazeti Mwananchi. Lakini pia gazeti Mwananchi limeandika kina Mdee Chadema kortini leo, habari katika ukurasa wa 2. Shangingi la dakwa na wahamiaji haramu, habari katika ukurasa wa 23. Gazeti hili katika ukurasa wake mbele, habari nyingine zilizopewa kipaumbele ni Dr. Mwaikali, waumini wajitenge na KKKT, habari katika ukurasa wa 5. Mrithi wa meya aliyeng'olewa Moshi aanza kusakwa, habari katika ukurasa wa 5. Gazeti hili likiandika bajeti ya serikali kesho kuleta nafuu kimaisha, habari katika ukurasa wa pili wa gazeti hili. Wakati waziri wa fedha na mipango Dr. Mwigulu Nchemba kesho akitarajiwa kuwasilisha bajeti ya serikali ya shilingi trilioni 41.063 kwa mwaka wa fedha 2022-2023. Matumaini ya wananchi ni kuona. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa pili wa gazeti Mwananchi. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pamoja na gazeti Mwananchi, ninalo gazeti Majira mikononi mwangu lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni viongozi wa dini watema cheche. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika ukurasa wa 4. Padre auawa kikatili Mbeya. Undani wa taarifa hii pia unapatikana katika ukurasa wa 4. Maofisa wa Wizara ya Fedha wabano wa habari katika ukurasa wa 4. Samia endelea kuvunja rekodi, habari ni katika ukurasa za ndani za gazeti Majira. Huku gazeti Majira likiandika mikopo elimu ya juu kurejeshwa kidigitali, habari katika ukurasa wa 3. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Majira, gazeti huru la kila siku. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Nipashe mikononi mwangu, Mwanga wa Jamii, lenye habari iliyopewa kipaumbele ni padre mwingine auawa kikatili, ni wa pili wa kigeni, uchunguzi awali wa baini ni mauaji ya kukusudia, habari katika ukurasa wa pili. Lakini pia gazeti hili limeandika mapunye, ugonjwa unaotesa watoto, habari katika ukurasa wa pili. Serikali ya wasaka wapotoshaji sakata la Loliondo, habari katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Nipashe limeandika Msigwa, Tanzania yaendelea kuandika historia utalii Royal Tour, habari katika ukurasa wa 4. Habari nyingine zilizopewa kipaumbele katika gazeti Nipashe Jumatatu ya leo ni yaliyomo Gavana BOT, mfanyabiashara Lake Oil watoa tuzo, habari katika ukurasa wa 3. Polisi ya msaka raia wa China madai ya mauaji, habari katika ukurasa wa 4. HESLB yazindua mfumo wa mwajili kulipa kimtandao, habari katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe. Lakini pia gazeti Nipashe katika ukurasa wake mbele kwenye habari za michezo na burudani limeandika United yajitosa kuisaka saini ya Lewandowski, habari katika ukurasa wa 21. Simba yatangaza jeuri ya usajili, habari katika ukurasa wa 24. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Nipashe Jumatatu ya leo. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Tulitazame sasa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo, lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wake wa mbele Jumatatu ya leo. Loliondo giza nene, serikali yatupiwa tuhuma yenyewe yazipangua. ACT LHRC zoezi lisitishwe, askari aliyeuawa aagwa. Habari ni katika ukurasa wa 4 wa gazeti Raia Mwema. Gazeti Raia Mwema limeandika padre auawa kwa kukatwa mapanga, ni wa shirika la Missionaries of Africa, mwili wake watupwa mtoni, ni wa pili baada ya padre mwingine kukutwa amekufa kwenye tanki la maji. Habari ni katika ukurasa wa 3. Lakini pia gazeti Raia Mwema limeandika KKKT Konde kala moto, Askofu Mwaikali aondoka na mafuriko, majimbo 5 kati ya 7, wachungaji 41 wamfuata. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili Yaliyomo limeandika Mtinangi alivyoishi miaka 50 kwenye mahandaki, habari ni katika ukurasa wa 14. Waziri Saada Mkuya aweka msimamo, habari katika ukurasa wa 5. Katika michezo gazeti hili limeandika dili la Aziz Ki kutua Yanga, hili hapa, habari katika ukurasa wa 20 wa gazeti Raia Mwema, muungwana ni kitendo. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Ninalo gazeti Uhuru, ukweli daima mikononi mwangu, lenye habari iliyopewa kipaumbele Jumatatu ya leo ni historia nyingine yaandikwa, watalii 115,198 wapokewa ndani ya miezi miwili, waingiza mapato ya shilingi bilioni 15.5. Royal Tour yachochea mafanikio hayo, mashirika makubwa ya ndege yazidi kutua kia. Habari ni katika ukurasa wa 2. Lakini pia gazeti hili limeandika Rais Samia aibua wafanya biashara, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Uhuru limeandika Dr. Gwajima anika mikakati ya kumuinua mwanamke, habari kwa urefu zaidi imeandikwa katika ukurasa wa 3. Uholanzi yapongezwa kuzalisha ajira 15,000, habari katika ukurasa wa 4. Padri akatwa kichwa Mbeya, habari ni katika ukurasa wa 5. Uchumi wa buluu kuongeza mapato 60% Zanzibar, habari ni katika ukurasa wa 10. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Uhuru, ukweli daima. Pata nakala yako liweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na jicho letu sasa ni katika gazeti Jamvi la Habari, gazeti lako lenye habari iliyopewa kipaumbele katika ukurasa wa mbele ni mchezo mchafu Loliondo wafichuka, wanaharakati watumika mbinu chafu kuichafua nchi, lengo ni kufifisha utalii unaozidi kushika kasi toka kutengenezwa kwa filamu ya Royal Tour na Rais Samia. Yabainika wanafadhiliwa na gavana eneo linalopakana na Loliondo kuhamasisha vurugu, umwagaji damu kufanikisha azma yao. Undani wa taarifa hii unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Jamvi la Habari. Jamvi la Habari limeandika serikali yatenga bilioni 69 ujenzi wa vivuko nchini, habari ni katika ukurasa wa 5. Lakini pia gazeti hili limeandika Tanzania na Uholanzi wakutana kujadili fursa za uwekezaji, habari ni katika ukurasa wa 5. Na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Jamvi la Habari. Gazeti lako, pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na sasa ni wakati wa kutazama habari za michezo na burudani katika magazeti ya michezo na burudani Jumatatu ya leo. Na mikononi mwangu ninalo gazeti Mwanaspoti, kata kiu ya michezo na burudani. Lenyewe limeandika Kibu tulieni muone mambo, Matola apiga mkwara mzito, asema kazi haijaisha bara. Undani wa taarifa hiyo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mane kung'oa vichwa nane, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mwanaspoti limeandika beki mpya Yanga ni huyu, Kambole asaini mwaka, Boksa Kaseke wachomoka, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Mchezo unaofuata kwa Yanga ni Yanga dhidi ya Coastal Union Jumatano Juni 15, uwanja Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam. Gazeti Mwanaspoti limeandika Mtibwa Ruvu kazi ipo, Manungu, habari katika ukurasa wa 3. Nado ndo basi tena Azam FC, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Usajili Ulaya washika moto, habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Gazeti Mwanaspoti katika ukurasa wake mbele limeandika msome Edo ndani, habari ni katika ukurasa wa 15 wa gazeti Mwanaspoti. Lakini pia gazeti Mwanaspoti limeandika ligi kuu leo Jumatatu ni Geita Gold versus Dodoma Jiji saa 10 kamili Geita.
Undani wa taarifa hizo unapatikana katika kurasa za ndani za gazeti Mwanaspoti. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Pia ninalo gazeti Championi Jumatatu ya leo lenye habari iliyopewa kipaumbele ni Aziz Ki, mtapigwa sana kwa mziki huu Yanga ni kikosi cha hatari cha kimataifa. Gazeti hili likiandika golini Diarra, Juma Bangala, Bakari Kibwana, Sure Boy, Faisal Aucho, Aziz Ki, Mayele, Morrison. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Champion limeandika Mo kufanya kufuru ya usajili Bongo, adai atazima kelele zote za Yanga. Lakini pia gazeti hili limeandika wanne kikangoni ukocha Simba Sports Club. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili. Baada ya Aziz Ki, Kambole anafuatia Yanga Sports Club, aandaliwa mkataba wa miaka 2 kutua daa kesho. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti Champion. Gazeti Champion likiandika Boko aipa Simba Sports Club striker wa mabao. Habari ni katika kurasa za ndani za gazeti hili, na hivi ndivyo ambavyo limeandika gazeti Champion. Pata nakala yako ili uweze kusoma kwa uzuri zaidi. Na hivi ndivyo ambavyo nakamilisha udondozi wa magazeti mbalimbali ya Tanzania kupitia hapa Life TV. Nikukumbusha, kama wewe ndio mara ya kwanza kabisa unajiunga nasi, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele ili unapata notification za habari mpya. Asante kwa kutuchagua.